Okay, tutakwenda kukata kipande chetu kile cha kati, ambapo hapa tutatumia kipimo cha tumbo. Tumbo ni 30, tutatumia kanuni yetu 30 gawa kwa 6.28, tunabakiwa na 4.7. Kisha tutaangalia urefu wa hichi kipande tunataka uwe ngapi. Kwa mfano hapa nataka uwe 10, kwa hiyo itakuwa 14.7. Kwa hiyo hapa mimi nitapima kama 16, nyingine ya balance hapa hivi. Nitapima hii 14 kwa sababu nitaweka bit kwa juu, si mbaya. 14 iko hapa. Kwa hiyo nitakunja namna hii. Baada ya hapo nitapima tena kwa huku 14. 14 iko hapa. Kwa hiyo nitakunjia hapo kwenye hiyo 14. Nitakunja namna hii. Kwa hiyo inatakiwa iwe mraba, huku iwe 14 na huku iwe 14. Kwa hiyo baada ya hapa tutapima hiyo 4.7. 4.7 tunaweka alama kila palipo na 4.7 tunaweka alama, alama, alama. Namna hii. Kwa hiyo kabla hujakata inabidi sehemu ipime. Ngoja tupime tuone tuna ngapi. Hapa tuko tuna 7.25. Kwa hiyo 7.25 ni sawa kwa sababu sisi tunatakiwa tuwe na 30 sehemu ya tumbo na hii ni 7.25. Kwa hiyo iko sawa. Baada ya hapo kwa huku chini tutapima kila palipo na 14, hapa kuna 14 na nusu, tunaweka alama 14 na nusu alama 14 na nusu alama 14 na nusu alama 14 na nusu alama. Tutaunganisha tena hizi point, tutaziunganisha namna hii. Kwa tutakwenda kukata juu juu, tutakata na chini. Baada ya kukata hivi tutakatia na line kama hivi hivi, tutakiweka pembeni, kisha tutarudi kwanza kukata mkono. Ikumbuke mkono wetu mkono una urefu wa inchi 22. Kwa hiyo tutakwenda kukunja namna hii. Angalia hapa kama inatosha. Inatosha, ni pana sana. Tutakunja namna hii, kisha tutakunja hivi tena. Lakini huu upana hautoshi. Kuhakikisha upana unatosha. Namna hii. Kwa hiyo angalia hii sehemu ya hapa je, itatosha? Itatosha. Kwa tutapima huo urefu 22, hatutaongeza inchi za kushonea kwa sababu tutaweka ufito. 22 inaishia hapa. Namna hiyo. Tutabaki na hichi kipande chetu. Tutapima kwa hapa sasa. Mimi nitashuka kutoka huku juu kuja sehemu hapa kwenye 6. Kisha nitatengeneza kwa hapa namna hii. Kwa hiyo hii sehemu unatakiwa ipime uhakikishe kwa lako linatoshea. Hapa 10 inatosha. Kwa huku chini upana ni inchi 8. Kwa ukigawa kwa 4 kwa 2 ni sawa na inchi 4. Kwa hiyo hapa tunatakiwa tuwe na 5 na ya balance. Kwa hiyo hapa nimeweka 5, kisha nitaunganisha kuja sehemu ya hapa. Basi nitakwenda kukata huku pia nitaweka alama. Basi mpaka hapa tumemaliza jinsi ya kukata. Video inayofuata itakuwa ni jinsi ya kushona. Penda baada ya kukata laini unaweza kuona hichi kipande ambacho tulikuwa tumekikata cha sorotoboa hiki. Ngoja nikiweke hapa ili niweze kuongea maana haijarekodi. Unaona? Kwa hiyo huku nimekishape. Achana nayo tu. Nimekishape namna hii na line pia nimeshape hivyo hivyo, kisha katikati hapo nimeweka alama hapa kati. Kwa hiyo nitaweka hivi na line pia nimeweka alama katikati. Kwa hiyo nitaanzia kati, nitashona, nitazunguka kote mpaka mwisho. Lakini pia tukirudi huku, hiki ni kitambaa ambacho kitakwenda kutumika kama belti. Kwa hiyo nitakiunga huku pembeni, nitaweka pembeni. Lakini pia hiki ni kitambaa ambacho kinavutika namna hii. Hiki kitatumika kama ufito sehemu ya mikono. Kwa hiyo ukiangalia mkononi ni inchi 8, kwa hiyo nimepima inchi 9. Inchi moja itatumika kwa ajili ya kushonea. Alafu nitachukua sasa mkono ambao ndio huu hapa. Nitakwenda kushona namna hii. Nitaweka hivi, halafu na hiki nitakishona kwa hapa. Kwa hiyo nitavuta ili mradi kitoshee hapa. Halafu baada ya hapo huu mkono nitaweka pembeni na mwingine nitafanya hivyo. Nitarudi tena kwa gauni yangu hii.
Ehe, hivi ni vipande vya nyuma. Nitakwenda kugeuzia sehemu ya shingo ama nitaweka ufito, vyote sawa. Na nitarudi kipande cha mbele pia sehemu ya shingo nitakwenda kuweka ufito ama nitageuzia. Baada ya hapo tutaendelea na sehemu inayofuata. Okay, wapendwa, kama mnavyoona hii belti nimeiunga hapa. Hapa ni katikati. Kwa hiyo kifuatacho nitakinyosha vizuri hivi mara mbili namna hii, nitakinyosha hivi. Na baada ya hapo unaweza kuona hiki kipande chetu cha kati nimeshakishona huku, nimekiunga namna hii. Unaweza kuona huku ndo ndani hapo hivi. Kwa baada ya kupashona nikakazia. Kwa hiyo huku ndo nje kiko namna hii. Baada ya hapa sasa nitakwenda kukazia hii sehemu ili kisitoke. Nikishamaliza kukazia hivyo, nitaangalia katikati, nitaweka alama, kisha nitachukua hiki kipande changu. Nitakwenda kukiweka namna hii. Hapa ndo kati na hapa kati nitaangalia, nitakwenda kushona. Inatakiwa kije kuwa hivi. Kwa hiyo nitaweka hapa, au unaweza kuweka kwa huku, ukaweka namna hii. Ukashona mpaka mwisho, mpaka mwisho. Baada ya kufika mwisho unakigeuza hivi hiki. Unakazia kwa juu. Kisha geuza hivi, unakazia kwa juu, unazunguka kote. Tutaweka pembeni. Lakini pia tukirudi huku mikono mnaweza kuona nimeunga na kile kipande ambacho kinavutika kwa huku chini, nimeunga namna hii. Nimepitisha uzi hapa. Kwa hiyo huu ndio mkono wa kwanza uko namna hii, na wa pili pia uko hivyo. Kwa hiyo kifuatacho tutakwenda kuunga sehemu ya bega. Hichi ni kipande cha mbele, nimegeuzia geuzio, unaweza kuona hii ndio sehemu ya shingo. Hii hapa, kwa hiyo nimegeuzia nikakazia. Kwa hiyo nje ataonekana namna hii kama ambavyo mko mnaona hapa. Kwa hiyo hapa ni nje sehemu ya shingo, na vipande vya nyuma pia vyote viwili nimegeuzia. Unaweza kuona hiki cha upande huu. Kwa nitakwenda kuunga sehemu ya bega, nitakwenda kushona hii sehemu, na upande wa pili nitachukua kipande cha nyuma pia ambacho tayari nimeshageuzia hiki hapa, nitakwenda kushona hii sehemu. Kwa nikishaunga hii sehemu ya bega na huku nyuma nitapaunga, nitawekea na zipu vizuri. Baada ya hapo nitapachika mkono. Nikishapachika mkono, nitaunga kuanzia kwenye mkono. Yaani huu ndo mkono ambao ndo umeshapachikwa hapa. Kwa hiyo nitaanza kuunga kuanzia huku, nitashona. Tuliachia inchi 1.5 ya kushonea, kwa nitaacha inchi 1.5 mpaka chini. Baada ya hapo tutaendelea hatua inayofuata.